Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Katika makala yetu ya leo tuna ndizo taarifa mbalimbali ambazo zitakuja katika kuelezea yale yanayoendelea katika mgogoro unaoendelea huko Mashariki ya Kati katika kupigania ardhi tukufu ya Palestine, lakini vile vile kupigania ukombozi wa Baitul Muqaddas, Masjidul Aqsa ambayo inapiganiwa na Wafalastini wakipigania yote mawili kwa pamoja. Miongoni mwa taarifa hizo ni kuwa wakati Irani ikiapa kuishambulia Israel kujibu kitendo cha uchokozi wa Israel dhidi yake katika wiki hii iliyopita, Marekani nayo imejitokeza kuwasimama pamoja na Israel katika kupambana na Iran, jambo ambalo linapelekea na kuleta tishio kubwa zaidi ya mapambano baina ya Marekani na Iran kupitia Israel. Halikadhalika tunayo taarifa ya Hizbullah kufanya mashambulizi 30 dhidi ya utawala wa Kizayuni na vile vile tunayo taarifa ya Yemen kuzishambulia meli zilizokiuka marufuku ya kupitisha meli katika bahari ya Yemen zikielekea katika bandari za Israel ambazo asili yake ni ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu. Tafadhali tuwe pamoja katika taarifa hizo. Waziri wa ulinzi wa Iran Brigedia Jenerali Aziz Nasirzadeh amesema Irani ina uwezo wa kutekeleza dazen za operation za kulipiza kisasi sawa na operesheni ya Ahadi ya Kweli iliyotekeleza mwezi Aprili kulenga maeneo ya utawala wa Kizayuni ya Israel katika ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu. Ibrahim Razai, msemaji wa kamati ya bunge ya usalama wa taifa ya sera za nje, amesema Jenerali Nasirzadeh ametoa kauli hiyo katika kikao cha kamati hiyo kilichofanyika siku ya Jumanne Oktoba 29, 2024, na kaongeza kuwa uwezo wa kiulinzi wa Irani ni wa kiwango cha hali ya juu. Operesheni ya Ahadi ya Kweli ilishuhudia Tehran ikirusha zaidi ya makombora 300 na ndege zisizo na rubani dhidi ya ngome na vituo vya kijeshi vya utawala wa Kizayuni kulipiza kisasi cha uchokozi uliofanywa na utawala huo dhidi ya vituo vya kidiplomasia vya Iran katika mji mkuu huo wa Syria, Damascus, mapema mwezi Aprili. Mnamo Oktoba 1 pia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilirusha makombora 200 kuelekea kambi za kijeshi na za kijasusi za utawala wa Israel kama sehemu ya operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2. Wakati Israeli ikiongeza njia za kuwahilikisha watu wa Gaza, harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebanon imesema katika taarifa yake kwamba wanamapambano wake wamefanya operesheni 30 tofauti siku ya Jumatatu Oktoba 28 dhidi ya utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel. Hizbullah imesema operesheni ya siku ya Jumatatu Oktoba 28 zililenga vitongoji vya walowezi wa Kizayuni, ngome za kijeshi, ndege, kambi na mikusanyiko ya wanajeshi kaskazini mwa Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Operesheni hizo zilitekelezwa kwa kutumia makombora, ndege zisizo na rubani, maroketi, mizinga ya kulenga maeneo ya askari ya utawala wa Kizayuni katika mstari wa mawasiliano na karibu na ngome za adui ya Mzayuni. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni vimeripoti kuwa zaidi ya makombora 150 yalirushwa kutoka Lebanon siku ya Jumapili Oktoba 27 kuelekea ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo pandikizi wa Israel. Makombora hayo yalisababisha moto kuenea katika baadhi ya maeneo kikiwemo kitongoji cha walowezi wa Kizayuni cha Kiryat Shmona. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Kizayuni, shambulio moja kubwa la kombora lilipiga Galilaya Magharibi. Katika upande mwingine, kanali ya habari ya Almayadin iliripoti kuwa milipuko 40 ilisikika katika vitongoji tofauti vya walowezi wa Kizayuni na kambi za kijeshi. Vyombo vya habari vya Lebanon vimeripoti kuwa Hizbullah imelenga maeneo kadhaa ya Naharia magharibi mwa Galilaya kwa makombora zaidi ya 30 yenye uwezo mkubwa wa kutoa milipuko. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti kuwa mashambulizi ya Hizbullah ya Lebanon yamepelekea kutolewa amri ya kuwataka walowezi wa maeneo hayo wahame makazi hayo. Vyombo vya habari vya Kizayuni pamoja na kukiri kupigwa kambi zake za kijeshi na wanajeshi katika mikusanyiko yao na kuchoma moto makundi ya askari wake, vinaficha kutoa taarifa za vifo au uharibifu uliotokea. Harakati hiyo ya mukawama imekuwa ikisisitiza katika taarifa yake mara kwa mara kuwa operesheni zake zinatekelezwa kwa lengo la kuwaunga mkono wa Falastini katika ukanda wa Gaza na kulinda mamlaka ya kujitawala na umoja wa ardhi yote ya Lebanon. Wakati huo huo, taarifa kutoka Yemen zinasema kuwa Mnamo siku ya Jumanne Oktoba 29, vikosi vya ulinzi vya Yemen vimezishambulia meli tatu zilizokiuka marufuku iliyowekwa na nchi hiyo ya kupita kwenye eneo la maji yake kuelekea bandari za utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Sarii, amesema meli ya SC Montreal iliyolengwa na ndege mbili zisizo na rubani kusini mwa bahari ya Arabia, na akaongeza kuwa meli nyingine iliyotambuliwa kama Maersk Kowloon ililengwa katika bahari ya Arabia kwa kombora la cruise. Kwa mujibu wa msemaji wa vikosi vya ulinzi vya Yemen, meli nyingine ya Motaro ililengwa katika bahari Nyekundu ya Bab al-Mandab na vile vile kwa makombora kadhaa ya ballistic. Wakati huo huo, shirika la Uingereza la operesheni za biashara ya baharini UKMTO limeripoti kuwa kuna meli ambayo imeshambuliwa umbali wa maili 25 kusini mwa mji wa bandari wa Al-Mukha katika bahari Nyekundu kusini magharibi mwa Yemen. Tangu Oktoba mwaka jana, vikosi vya ulinzi vya Yemen vimekuwa vikiendesha mamia ya operesheni na mashambulizi dhidi ya meli zinazosafiri kuelekea au zinazotoka bandari ya ardhi za Palestina zilizokaliwa kwa mabavu na kupachikwa jina bandia la Israel na kuzipiga kwa makombora na ndege zisizo na rubani meli kadhaa kati ya hizo. Brigedia Jenerali Sarii ameeleza bayana katika taarifa yake kuwa vikosi vya ulinzi vinaapa kuwa vitaendelea kuweka mzingiro wa majini dhidi ya adui na kufanya mashambulizi katika maeneo yote yanayohusiana na adui Israel katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Na akaongeza kwa kusema vikosi hivyo vya majeshi ya Yemen havitasimama kufanya hivyo hadi uvamizi utakapokomeshwa, mzingiro dhidi ya Gaza utakapoondolewa na mashambulizi dhidi ya Lebanon yatakaposimamishwa. Wakati Yemen ikishambulia meli zinazohusiana na Israel, Marekani na Uingereza zimefanya mashambulizi mapya ya anga katika mji wa Hudaida magharibi mwa Yemen kwa lengo la kuunga mkono utawala haramu wa Israel. Kanali ya televisheni ya Almasira ya Yemen imeripoti leo Alhamisi tarehe 31 Oktoba 2024 kwamba mashambulizi hayo ya anga yalilenga eneo lililo karibu na chuo kikuu cha Hudaida katika wilaya ya Al-Hawak ya mji huo. Ripoti hiyo haikutoa habari yoyote kuhusu majeruhi au uharibifu baada ya hujuma hiyo. Muungano wa kijeshi wa Marekani na Uingereza bado haujazungumza lolote kuhusu shambulio hilo lililotokea wiki moja baada ya uvamizi sawa na huo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hudaida. Marekani na washirika wake wamekuwa wakishambulia kwa mabomu Yemen katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita katika kuiunga mkono Israel. Mapema Marekani na Uingereza zilitaka kuundwa kwa muungano wa kijeshi kwa nia ya kuipiga Yemen, zikiwemo nchi za Kiarabu, lakini kwa bahati mbaya takriban nchi zote zilikataa na kusalia maadui hao wawili wa Uislamu na Waislamu kuendeleza mashambulizi hayo. Siku ya Jumanne Oktoba 29, vikosi vya wanajeshi wa Yemen vilitekeleza mashambulizi kadhaa kwa kutumia ndege zisizo na rubani dhidi ya shabaha muhimu katika mji wa Ashkelon katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Picha unayoitazama katika kioo chako inaonyesha baadhi ya makombora ya kisasa yanayotumiwa na jeshi la Yemen katika kupambania uungwaji mkono wa Israel inayowaua watu wasiokuwa na hatia katika Palestina na Yemen. Katika kampeni ya kuunga mkono Palestina, vikosi vya Yemen vimelenga idadi kubwa ya meli zinazoelekea au kuondoka katika bandari zilizo katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu ambazo zimepachikwa jina Israel. Meli hizo zinasaidia utawala huo kuendeleza mauaji ya Palestina zimekuwa zikilengwa kusini mwa Bahari Nyekundu, mlango bahari wa Bab al-Mandab, ghuba ya Aden na hata katika bahari ya Arabia. Pia vikosi vya Yemen vimekuwa vikishambulia meli za Marekani na Uingereza katika maji hayo ya Yemen. Kwa upande mwingine, taarifa kutoka huko New York, Marekani zinasema kundi la marafiki wanaotetea hati ya Umoja wa Mataifa limesema hujuma za hivi karibuni ya utawala haramu wa Israel dhidi ya Iran ilikuwa ni ukiukwaji wa wazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, kanuni za kimsingi na sheria za kimataifa na mipaka ya Iran. Katika taarifa yake iliyotolewa jana siku ya Jumatano Oktoba 30, kundi hilo lenye wanachama 18 wa Umoja wa Mataifa limelaani vikali kitendo cha utawala wa Israel kilichoratibiwa na cha kikatili na uchokozi dhidi ya Iran tarehe 26 Oktoba ambacho kilipelekea kuuawa shahidi wanajeshi wanne wa jeshi la Iran. Itakumbukwa kuwa katika siku iliyotajwa ndege za kivita za Israel zilitumia anga inayodhibitiwa kimabavu na Marekani nchini Iraq Kuvurumisha makombora kwenye vituo vya kijeshi katika majimbo ya Tehran, Khuzestan na Ilam nchini Iran na hivyo kukiuka mipaka na utawala wa nchi ya Iran. Kamandi kuu ya majeshi ya Iran ilithibitisha katika taarifa kwamba Israeli kwa usaidizi wa Marekani ilitumia anga inayodhibitiwa na Marekani nchini Iraq katika kuishambulia Iran, lakini pamoja na hayo mifumo ya ulinzi wa anga nchini Iran iliweza kutungua aghlabu ya makombora hayo. Iran imesema imeazimia kujibu kitendo hicho cha uchokozi na haitaacha haki yake hiyo ya kulipiza kisasi. Kundi hilo la Umoja wa Mataifa limeelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuendelea njama za utawala wa Israeli za kuzusha vita vipana zaidi katika eneo la Asia Magharibi. Kundi la marafiki wanaotetea mkataba wa Umoja wa Mataifa lilianzishwa mnamo Julai 2021 huko New York na nchi 16 za awali ambazo ni Algeria, Angola, Belarus, Bolivia, Cambodia, China, Cuba, Korea Kaskazini, Eritrea, Iran, Laos, Nicaragua, Russia, St. Vincent na Grenadines, Syria na Venezuela na Palestina ambayo ni mwanachama mwangalizi wa Umoja wa Mataifa. Equatorial Guinea, Zimbabwe na Mali baadaye zilijiunga na kundi hilo huku Burundi, Ethiopia, Namibia na Afrika ya Kusini na Vietnam zikipewa hadhi ya waangalizi mnamo mwaka 2022. Lengo kuu la kundi hilo ni kuunga mkono hati ya Umoja wa Mataifa ya kutumika kama jukwaa la kuhimiza kutumika sheria badala ya mabavu. Kauli ya kundi hilo katika Umoja wa Mataifa unaipa Irani nguvu ya kutekeleza haki ya uhuru wa nchi yake ya mamlaka yake ya kujitawala, na hivyo basi shambulio la kulipiza kisasi linalotangazwa na Iran dhidi ya Israel kuwa ni jambo lisiloweza kuepukika. Wakati huo huo, taarifa kutoka huko Israel zilizotolewa hii leo Alhamisi Oktoba 31 kuthibitisha kuwa mfarakano miongoni mwa wanasiasa wa Israel zinaonyesha kuwa umezidi kukua pale waziri mkuu wa zamani wa Israel Ehud Olmert aliposema adui mkubwa wa Israeli sio Iran, Hezbollah wala Hamas, bali Waisraeli wenyewe wenye itikadi kali, akiwemo waziri mkuu wa sasa wa utawala huo Nduli Benjamin Netanyahu. Waziri wa zamani Olmert amesema katika mahojiano yake na televisheni ya CNN ya Marekani kwamba tunasikitika kwamba Netanyahu anategemea watu wenye itikadi kali na kufumbia macho vitendo vyao visivyokubalika. Mwezi Mei mwaka jana wa 2023, Olmert alitoa wito kwa Waisraeli kumiminika mitaani kwa mamilioni na kuzingira kundi la Netanyahu ambalo ni Ben Gvir na Smotrich, ambalo alisema linakanyaga sheria na kuielekeza Israeli kwenye kaburi. Olmert amesisitiza kwamba Netanyahu anaishi ndani ya mapovu ambako amejitenga na ukweli, huku akijigamba kuwa yeye na wenzake ndani ya mapovu hayo wanapigania kwa ajili ya uwepo wa Israeli. Septemba mwaka jana, waziri mkuu huyo wa zamani wa Israeli Ehud Olmert alizusha mjadala mkubwa kuhusu mustakabali wa utawala ghasibu wa Israel pale alipotahadharisha juu ya uwezekano wa kutokea vita vya ndani baina ya Wayahudi wanaoshikamana na dini na mahasimu wao. Wakati Iran ikijipanga kwa ajili ya kufanya mashambulizi ambayo ilidai kuwa yatakuwa ni makubwa zaidi huko Marekani, Jenerali Patrick Ryder, msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani, amesema kuwa Washington inafuatilia hali iliyopo huku utawala wa Kizayuni wa Israel ukiwa na hofu ya kuandamwa na jibu la kijeshi la Iran kutokana na hujuma yake ya hivi karibuni dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ryder amewaambia waandishi habari kwamba tunafuatilia hali ya mambo na tumejitolea kusaidia Israeli dhidi ya Iran. Lazima tujiweke tayari kwa kila liwezekanalo. Ikiwa Iran itachukua hatua yoyote dhidi ya Israel, tumejitolea kuilinda Israel, ameeleza msemaji huyo wa Pentagon wakati akijibu moja ya maswali aliyoulizwa. Ryder amezungumzia pia mazungumzo ya hivi majuzi kati ya waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin na waziri wa vita wa Israeli Yoav Gallant kuhusu usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Hali ni ya wasiwasi mkubwa katika eneo la Asia Magharibi tangu utawala bandia wa Israeli ulipofanya mashambulizi dhidi ya Iran ikidai ni ya kujilinda, mashambulizi ambayo yamelaaniwa kimataifa. Sayyid Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, alimwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, rais wa Baraza la Usalama na wa Baraza Kuu Kufuatia hujuma ya Israel dhidi ya Iran. Katika barua yake, Araghchi ameeleza bayana jamii ya kimataifa kuwa uchokozi huo uliofanywa na Israel hautapita bila kujibiwa na kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inabaki na inahifadhi haki yake ya msingi ya kujibu mashambulizi hayo dhidi ya mamlaka yake ya kitaifa ya kujitawala na kwa mujibu wa sheria za kimataifa na hati ya Umoja wa Mataifa, ambapo inaipa Iran haki ya kujibu mashambulio. Wakati hayo yakijiri, Israeli imeushambulia ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu ambapo watu watatu wameripotiwa kuuliwa. Na Lebanoni imesema kuna matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hizbullah. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Falastini, Wafalastini wawili wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli na watatu wameuawa kutokana na kupigwa risasi katika kambi ya wakimbizi ya Nuru Shams ambayo mapambano yamekuwa yakiendelea mara kwa mara. Jeshi la Israeli kwa upande wake limesema vikosi vyake vimewalenga wapiganaji kwenye kambi hiyo ya wakimbizi na limefanikiwa kumuua mpiganaji mmoja na kundi la Hamas ambaye wanasema alihusika katika kupanga mashambulizi dhidi ya raia wa Kiyahudi. Wakati huo huo, hayo yakiendelea huko nchini Lebanon, waziri mkuu wa muda Najib Mikati amesema ana matumaini juu ya kufikiwa makubaliano ya kusitishwa mapigano kati yake na Israel na kundi la wanamgambo wa Hizbullah katika muda usio mrefu. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba mjumbe maalum wa Marekani Amos Hochstein atakwenda Israeli leo Alhamisi kwa mazungumzo akiwa anaandamana na Brett McGurk ambaye ni mratibu wa ikulu ya Marekani anayeshughulikia masuala ya eneo la Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameelezea matumaini yake kuhusu kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano, wakati shirika la utangazaji la Israel likiwa limechapisha rasimu ya awali ya makubaliano hayo ya kusitisha mapigano kwa siku 60. Kiongozi mpya wa Hizbullah Naim Qasim amesema kundi lake liko tayari kwa mazungumzo ya kumaliza vita na Israel, lakini ni kwa masharti. Israel na kundi la Hizbullah la nchini Lebanon wamekuwa wakipigana kwa muda wa mwaka mmoja sambamba na vita vya Israel katika ukanda wa Gaza. Mzozo nchini Lebanon umeongezeka kwa kasi katika muda wa wiki 5 zilizopita. Watu wapatao 2800 wameripotiwa na Wizara ya Afya ya Lebanon kuuawa shahidi katika kipindi hicho. Wizara ya Afya ya Lebanon pia imesema watu 19 waliuawa siku ya Jumatano Oktoba 30 katika mashambulio holela ya anga ya Israel kwenye mji wa Baalbek ulioko mashariki mwa Lebanon. Haya ndio mambo muhimu ambayo yametokeza katika siku tatu nne hizi zilizopita, ambapo Israel imekuwa ikifanya jitihada kubwa ya kujaribu kutaka kusimamisha vita vya Gaza na imeomba kupewa siku 30 ya kusimamisha vita vya Gaza kwa nia ya kuwapata baadhi ya mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas. Lakini vile vile imeomba kumaliza vita kati yake na Hizbullah kwa muda wa siku 60. Na masharti hayo ni lazima yawe yamekubaliwa na Hizbullah ambao ndio tabu kubwa zaidi kuliko Gaza, kwa sababu Israel Gaza inakwenda kuua tu, haina upinzani unaotosha, kwa sababu watu wa Gaza wamezingirwa na hawawezi kupata msaada. Lakini Lebanon, Hizbullah ina nguvu za kutosha na imekuwa ikiwaangamiza kwa mamia wanajeshi wa Israel, japo kuwa taarifa hazitolewi. Lakini Israel hali yake ni mbaya, na wameanza kutoa baadhi ya vifaa vyao katika nchi za Lebanon kurejea makwao, huku wakitafuta suluhu wao wenyewe kwamba vita vimalizike. Wamekuwa wakishambuliwa na hata wamewahi kushambulia makazi ya Netanyahu katika kuonyesha udhaifu uliopo katika sera ya ulinzi ya Israel. Lakini jambo kubwa zaidi jingine ni kwamba Iran inajipanga hivi sasa kwa ajili ya kuishambulia Israel kutokana na mashambulio yake ya siku Jumamosi iliyopita, mashambulizi ambayo yalisaidiwa kwa kiwango kikubwa na Marekani kuyawezesha kufikia kuilenga Iran. Hata hivyo, mashambulizi hayo hayakuwa na athari kubwa katika nchi ya Iran. Wakati huo serikali ya Iran ikijipanga kwa ajili ya kurejesha mashambulio, Marekani nayo imesema itashiriki kwa ukamilifu katika kupambana na Iran ikiwa bega kwa bega na Israel katika mapambano hayo. Hayo ndiyo yanayoendelea huko walikoamua watu kupigana, lakini kwa upande wetu vita ni vibaya, vita visikie tu, vita havina faida, vita havina raha, vita ni hali ngumu ya maisha kwa binadamu. Vita vya Mashariki ya Kati ni msiba kwa dunia nzima, kwa sababu ni eneo ambalo lina mahitaji yanayohitajika kwa dunia nzima.
Tuwazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie salama na maafikiano yapatikane katika kumaliza vita hivi, ili amani ipatikane na wananchi wa Gaza wapate haki yao, wapate nchi yao na waweze kupata uhuru wao wa kuamua mambo yao wenyewe. Kwa upande wa Waislamu tusisahau Suratul Fil kila wakati, kila baada ya swala, swala za usiku, katika vikao mbalimbali vya khitma, vya maulidi na katika swala zetu tusisahau. Ingawa maimamu wengi wameacha kwa sababu mbalimbali au wameendewa kukatazwa kusaidia kuomba dua na kuungana na Wafalestini, lakini kufanya hivyo ni kukiuka maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye anawaonyesha Waislamu kuwa wana umuhimu wa kwenda Baitul Muqaddas na kuswali ndani yake, na ikaainishwa katika sunna za Mtume kuwa Masjidul Aqsa ni moja kati ya misikiti mitatu, ni nembo ya Uislamu iliyo mtukufu zaidi kwa Waislamu na wanapaswa kuzuru, na hamwezi tukazuru msikiti ambao umekaliwa na Mayahudi, umekaliwa na Mazayuni wakiunajisi, wakiingia ndani yake na viatu, kupiga watu na kuua watu ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.